Ingine inasema naweza fanya kila kitu kwa Mungu anitiaye nguvu.
For I can do everything through Christ who gives me strength. So we see that Christ is the only one that gives us strength.
Hapa tunaona kwamba Mungu ndo chanzo cha nguvu ya Wakristo.
Us and He is the only one who can. I mean that He is the only one that we can fear.
Mungu pekee ndo anafai kuogopewa.
Because He has given us the authority to step on the head of the snake and the scorpion, and no harm shall do us.
Kwa maana ametupea nguvu ya kukanyaga kichwa za nyoka na kukanyaga
Nge.
na hazitatu umiza.
Yeah. Other humans, for example, other humans think that they fear God, but there is something that they do in secret that they cannot do when their people are seeing them.
Yeah. Kuna binadamu wengine wanajidanganya wanaogopa Mungu, ila kuna vitu zingine wanafanya kwa siri zenye hawezi fanya wengine wakiwaona.
Even in the Bible, in the book of
Hadi kwa Biblia katika kitabu cha
Ecclesiastes chapter 11,
Mhubiri 11.
verse 9.
After King, after nani, Job, after
Young people, enjoy your youth. Be happy while you are still young. Do not do you do what you want to do and follow your heart's desires. But remember, do not do things that does not pleases God.
Mhubiri 11.
Mhubiri 11. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako,
After Proverbs.
ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuletea
If you do all these things, think that ukijiambia that hakuna binadamu anakuona, ujue Mungu anakuona
hukumuni. The moment you think that there's no human being is seeing you, God is watching you.
and is going to judge you one day.
Na Mungu atakuhukumu siku moja.
We are not here to judge you, but God will judge you.
Sisi binadamu hatuwezi kuhukumu, ila Mungu atakuhukumu.
For we are all from dust and we just return from dust.
Manake si wote tumetoka mavumbini na tutarudi mavumbini.
That's the word of God.
Hiyo ndio maneno ya
Amen. Amen. Hukumu zote tunaziachia Mungu, yeye ndiye atakaye tuhukumu.